Mapenzi yamekuwa na nafasi kubwa sana duniani sasa hivi. Wanawake wengi wanawatongoza sana wanaume kuliko zamani. Lakini da, hivi ni kweli mtoto wa kiume kujisifia uko single? Ha? Hivi ni kweli? Rapa mwenye laini zenye utata kwenye tungo zake, Nay wa Mitego, Baba Yaga, mzee wa 966. Hivi ni kweli ngoma za Nay hazipigwi Wasafi TV? Hivi ni kweli? Hebu dondosha komenti yako hapo kama hujai kuona ngoma za Nay wa Mitego zikichezwa Wasafi TV. Mpaka leo Nay wa Mitego ameficha siri ya hii namba 966. Ni kitu gani atakuwa anamaanisha humu ndani?
It's a 966.
Nay wa Mitego alifukuzwa kwao alivyomaliza darasa la 7. Mamake akamwambia, oi, kama vipi pita hivi, wewe ushakuwa mtu mzima sasa hivi. Miaka 5 Nay akaongea na mamake mzazi. Hivi ni kweli? Miaka 5 Nay akaongea na mamake mzazi? Da, ila sasa hivi fresh nini? Mamake ndo mshauri mkubwa sana wa Nay wa Mitego. Ila miaka 5 hujaongea na mamako mzazi? Ah, mwana ulikuwa na moyo sana.
Mama ananikumbusha watoto bado nasoma, mwanangu kaa kimya usije kamatwa tena.
Mziki wa bongo unakuwa, wasanii wanatoa ngoma kali, ushindani umezidi kuwa mkubwa. Ili utoboe lazima ujipange, uje na dude, afu dude liwe dude kweli yani. Kolabo ni kitu muhimu sana kwa msanii, hasa kolabo za nje, ili kujua mziki wako unaenda wapi, wakina nani wanaupata, kubadilishana mashabiki na wasanii wengine kutoka nje ya nchi. Mwaka 2016 Nay wa Mitego alituambia ana kolabo 3 za international. Tayari ameshazifanya, anasubiria tu kuzitoa mwaka 2016. Ila huu ni mwaka 2019. Baba Yaga, vipi hizo kolabo? Ulitukumbushia tena mwaka huu ukatuambia kwamba tayari una kolabo, unasubiria tu time maalum ya kutoa hizo kolabo zako. Vipi sasa, tuendelee kusubiri au unatufurahisha tu mashabiki wako? Maana mwaka 2016 ulisema una kolabo 3 za international, lakini mpaka leo mwaka 2019 hakuna ambazo zimetoka. Hapa Bongo naye ameshatawala. Sasa tunataka tuone nje inakuwaje. Kolabo ni muhimu, huo ni ukweli na mashabiki wanajua.
Bwana Nay wa Mitego hana collab hata moja, na ndo msanii bongo mkubwa pekee ambaye hana collab hata moja.
Sio yeye tu, kuna ma MC au kuna wasanii kibao tu wanahiti hapa TZ nini East Africa, lakini sehemu nyingine bado hawajatoboa. Ila mimi naamini kila mtu anakuwa anachukua anachofanya na kuwa na dream zake. Labda yeye ndoto zake sio kutoboa kufika fika mbali nini, labda ndoto zake tu mimi nitambe hapa nyumbani nini, si unajua?
Kuhusu collabo, labda management yake haiko imara, kwa angetafuta management mzuri ili aendelee kufanya muziki mkubwa zaidi.
Aongeze ubunifu, pambane na changamoto zake ambazo zimemzunguka. Management yake pia inyooshe, iweze kutafuta katika connection tofauti, alafu collaboration nazo zitakuwa zinamsaidia.
Nay wa Mitego, we ni msanii mkubwa sasa hivi, Bongo shaiti, tunataka tuone sasa unakuwa international artist, sio Bongo tena.
Angetafuta collab na msanii yote hata Nigeria, atuburudishe shabiki wake, namkubali sana huyo jamaa. Lakini angefanya hivyo akatukapata moyo wa shabiki wake.
Muziki sasa hivi umekuwa biashara, ni kitu ambacho unaweza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa angeangalia kitu cha plan B nini afanye ili mradi afike level ambayo kidogo at least kama wenzake wameshavuka tayari. Kujulikana ndani sio issue sana, japokuwa ashajulikana, kwa ingekuwa zaidi angekuwa international artist, ingekuwa poa.
Mimi nahisi labda ni maamuzi yake tu yeye mwenyewe, anaona mimi muziki wapo unanitosha, mbona napiga hela na ng'aa nini, si unajua vitu kama hivyo.
Ameridhika.
Anaweza kawa ameridhika kwa sababu unajua kuna mtu mwingine anaweza kaa ana 100,000 tu analizika, kuna mwingine ana mamilioni lakini anaendelea kutafuta.
Huo ukweli mwenyewe anauelewa, sema akipinga kwa sababu yeye kashazoea kubishana ataendelea kubishana, lakini huo ukweli nani? Huo ukweli yani.
Tunapenda kuona wasanii wanafanya vitu tofauti tofauti kupitia mziki. Nay wa Mitego, ulikuwa na nguvu ya kitaa. Hatuelewi nguvu ya kitaa sasa hivi imeishia wapi? Da, Mbeya. Baada ya hapo nguvu ya kitaa imekufa au inakuwaje? Kimya sana, hatuoni tena zile shamra shamra za nguvu ya kitaa, na ni show ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu na watu waliipokea Mbeya, Da, lakini baada ya hapo hatuoni tena nguvu ya kitaa. Kidogo chetu kikubwa chao. Vipi bro, nguvu ya kitaa imekufa? Inabidi utuambie, unajua. Yeah? Nguvu ya kitaa, kidogo chetu kikubwa chao. Mpaka leo mwaka 2019 hatusikii tena ukizungumzia nguvu ya kitaa.
Kumekuwa na chemistry nzuri kati ya producer na msanii. Msanii anamtegemea producer na producer anamtegemea msanii, au vipi? HiviNiKweli mpaka leo Nay wa Mitego hajafunika zile ngoma ambazo alikuwa anafanyiwa na producer wake wa kwanza Mr. T-Touch, ila mbele kwa mbele kali.
Wazee wa kupima oili, siku hizi nyama tunafunga kwenye foili ya moto.
HiviNiKweli Nay wa Mitego lazima arudi kwa Mr. T-Touch au inakuwaje?
Ya, ni kweli Nay wa Mitego ameshuka sana. Yaani mziki anaofanya sasa hivi ni tofauti. Yaani afanye tu mapema kurudi kwa T-Touch. Mapema yani sana.
Kama ungekuwa na makali yako ungekaa na biti zako huko huko. T-Touch yeye mwenyewe ni mkali kuliko Nay, ndio maana Nay kashuka, hicho kitu hakipo. T-Touch mwenyewe hadi leo anatafuta watu wakali.
So biti ya Pancho, so biti ya Mako, ni biti ya Mr. T wa mie na wenzako.
Baada ya kuachana na T-Touch ni kwamba ameendelea kutoa nyimbo zingine zilikuwa zina fail na zingine zinavuma kama kawaida.
Yaani anawezana sana na T-Touch. Huko kwingine yani anatangatanga tu, yani arudi kwa T-Touch.
Lazima mziki ili ubadilike usome ramani ya mchezo. Unaona? Uwezo ukasema uendeende tu usikilizi kazi za watu za ndani na nje, afu ukawa unatoa za kwako, unaweza ukakuta unatoa kazi iliyopitwa na wakati. Yaani ukakuta unajitahidi kwenda na wakati afu wakati unakuacha.
Nay ashatoa kazi nzuri na T-Touch kama producer anavyomwangalia yule mtu kwamba huyu mtu ashaifanyaga kazi hapa nzuri. Kwa hiyo lazima katika production yake ataongeza uwezo zaidi ili kuja kuzima zile zingine ama kuendelea mbele zaidi, aweze kutoa kazi ndogo. Kwa hiyo akirudi it's obvious kwamba watatoa kazi kubwa.
Lakini huku nyuma huku asifikiri amewacha watu kiupole upole kwamba da Nay bwana kashatoka, ni ngoja tukaushe, hicho kitu hakipo. Kawaacha watu wana hasira huko. Yaani kaacha watu wana hasira. Mimi mwenyewe na hasira zangu sana yani unajua. Yaani kwamba yeye mwenyewe hata kama atapona hichi kipindi ajue kabisa kuna mchizi mmoja anajiita Tinshi. Ana hasira zake.
Kuko kisasa wende kwa manati, unalia njaa wenzako mambo safi. Uki overtake tunavuta shati.
Nay wa Mitego ni rapa mwenye laini zenye utata, lazima usikilize sana mziki wake ili uweze kumwelewa. HiviNiKweli kuna mashabiki wanapata wakati mgumu sana wa kusikiliza ngoma za Nay wa Mitego? Jamaa anatumia lugha ngumu sana ya kibabe sana, au inakuwaje?
Ngoma zake ziko vizuri, ila abadilishe tu lugha, yani ili mradi tumuelewe zaidi, kwa sababu the way yani anaimba vizuri, isipokuwa hatumuelewi kutokana na lugha anayotumia.
Ni style ya muziki na sio kwamba ndo maisha yake, ila naona kwamba angepunguza ile yani kudisi sana wasanii wenzake, angeipunguza, maana watu wanakuwa kama wanafanyaje, wanamuogopa.
Inategemea na ufahamu wa mtu. Binafsi mimi namuelewa, mwingine akashindwa kumuelewa. Lakini mimi kwangu na imani nasema yule ni msanii bora kwangu mimi.
Kama lugha itakuwa nzuri basi of course hata mimi nitakuwa shabiki wake, lakini kama lugha inakuwa mbaya namna hiyo inakuwa haivutii yani kwenye maadili.
Zile ni lugha tu na matamshi kama matamshi mengine. Maana yake yule anatafuta riziki, sio mwizi wala sio jambazi. Kwa hiyo na zile lugha zake ambazo anazoziimba kwa wengine watafikiria vibaya, tofauti na wengine waelewa. Yake kuna wengine waelewa, kuna wengine sio waelewa.
Angebase labda angetafuta style nyingine tena afanye ya kuimba pia angeweza akatoka. Maana ni msanii mzuri na anajua anachokifanya.
Utamu wa tobo ni kutoboa, mashine isage na kukoboa, kisu cha kukata dodo ni shakinoa, maana sitomaliza kwa kudonoa.
HiviNiKweli mpaka leo Nay wa Mitego hayupo kwenye mahusiano yenye mwelekeo? Nini nakuaje ule msanii wake yupo under Free Nation pale? Wanasema ameachana lakini nini bado anapiga kazi Free Nation na Nay ndo bosi wake. HiviNiKweli mtu unaweza kuachana naye alafu bado akawa chini yako? Mapenzi yanauma. Ukiachana na mtu hutaki kabisa takumuona. HiviNiKweli wameachana au wanacheza na akili zetu?
Na hiyo Mitego sajifanya mgumu mgumu. Na hata kazi zake za kigumu gumu. Sema kwa mahusiano hana ujanja, atakuja tu atanasa tu, siku yote ataweka vitu hadharani.
Sasa Nay wa Mitego hawezi kuvumilia, yani apite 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 na anakutana na mademu wakali afu akaushe, kwa sababu kuna sumu mzee baba. Au unasemaje? Yani hata kama wewe mwenyewe yani tayari umekuwa famous na unakatiza mitaa. Yani kuna wale ambao walikuwa wanakusumbua zamani, yani wale utakao waachi. Wanafikiri Nay wa Mitego hata kama akikwambia leo mimi sina demu, inawezekana kuna sehemu katega.
Nay wa Mitego msanii mkubwa uko single. Ah, jamani.
Nay na nini sidhani kama watakuwa wameachana, kwa sababu ambazo zinazonipelekea mimi ni kwamba ukizingatia yule nini, msikia yule nini bado yupo katika nani ya Nay bado Nation, umeona?
Watu igizia hata tunajua kiki. Kiki.
Hauna niambiaje?
Lakini kiuhalisia hawezi kukosa demu.
Mimi naamini mtu ukiachana naye muda mwingine anakuwa hataki kabisa kuwa karibu yako. Tena hususan mkiwa mpo katika mahusiano. Kwa hiyo mimi naamini ni kama kiki tu ambao wanaitengeneza mradi wapate kufanikiwa katika mambo ambayo wanataka kufanya.
Hawezi kuniambia yeye ana demu sasa hivi. Alafu unamalizaje mambo yako?
Huo ni ukweli na wanajua kabisa.
Pyana kwa mine na nishatamba sana, ukiniacha nitayumba, nitayumba yumba, na nikiugua.
Acha niwe dawa, nije kukuponya ukiugua tu dawa.
Baba Yaga Nay wa Mitego kutoka Free Nation. HiviNiKweli Nay wa Mitego ndio rais wa Manzese? Dondosha comment yako hapa afu niambie. HiviNiKweli? Ila kwenye issue ya mahusiano Nay wa Mitego na nini, hapo hatuwezi kuelewa nyie, mtakuwa mna jambo lenu. Huo ni ukweli na mnajua. Mimi naitwa Mo Town Sanya. Samahani kwa hilo.
HiviNiKweli ma MC wanaharakati wa kibongo wameshafeli? HiviNiKweli gari haliwezi kutembea bila tairi? HiviNiKweli usipozingatia shule lazima utafeli? HiviNiKweli? Ni kweli, ni kweli. HiviNiKweli kila kijana lazima acheze kamari? HiviNiKweli kila kijana lazima awe muuni? HiviNiKweli? Mimi nakataa, sio kweli.
HiviNiKweli Nay kashuka kisa Tachi? HiviNiKweli? Mnanioji kisa Nay? HiviNiKweli? Baada kunioji yangu mimi, HiviNiKweli? Naweza kunchukua peke yangu? HiviNiKweli? Kwenye show nitawabamba, HiviNiKweli?
HiviNiKweli?